Mgodi umetema.
Alright, karibu mwanafamilia wa Mgodi TV, karibu tukapate kuungana kwa pamoja hapa kwa ajili ya kupata taarifa hizi za kimichezo ambazo zinakuwa zimefanyiwa utafiti wa kina, ili basi zinapokufikia uweze kuyafahamu mengi yanayoendelea kutoka klabu mbalimbali za michezo hapa nchini kwetu Tanzania, hususani michezo ama mchezo wa mpira wa miguu, soka, kabumbu, ukiwa na majina mengi sana, Telelundo rukuki, kuonesha tu namna gani unavyopendwa. Karibu mgodini sasa tukapate kuungana pamoja ndani ya dakika chache hizi, na leo tunaangalia sasa kikosi cha Yanga kikiwa kimekamilisha usajili wake wa vijana watano hatari kuja kuleta kabumbu maridadi kabisa. Ni akina nani hao nitakukumbusha, lakini ramani imekaaje sasa kuelekea ubingwa wao kwa msimu ujao kama wanavyotamba. Utapata kuwasikia pia baadhi yao wakizungumza moja kwa moja hapa ndani ya Mgodi, lakini endelea kushiriki pamoja nami. Kama hauja subscribe channel hii, kama ndio kwa mara yako ya kwanza tunaungana, basi usiache kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na gusa alama ya kengele ili kila madini mapya yanaposhuka uweze kuyapata moja kwa moja. Endelea kubaki pamoja nami. Washirika wetu ni chuo bora cha Spring Institute of Business and Science, chuo kinachotoa kozi ya ufamasia na utangazaji wa redio na TV. Bila kupoteza muda tuangazie basi utambulisho wa Stephane Aziz Ki, wenyewe ulifanywa usiku mnene, huku Mgodi Media ikihakikisha unashuhudia ujio wake uliojaa umafia mkubwa, na rekodi za star huyu zinakoleza mzuka zaidi pale Jangwani. Kwa mujibu wa takwimu za klabu aliyotoka ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, msimu uliomalizika hivi karibuni, Aziz Ki ameichezea timu hiyo mechi 29 kati ya 38 zilizoipa taji lao la 28 la ligi kuu ya huko nchini kwao. Katika mechi hizo amefunga mabao 10 akiwa na asisti 6, akiwa pia ametumia jumla ya dakika 2234 akipiga pasi 1074 huku akikokota mpira mara 87, kitu kilichomfanya rafiki na raia mwenzake anayepishana naye pale Yanga, huyu si mwingine ni Yacouba Sogne, kushindwa kujizuia na kumsifia vilivyo.
Mgodi umetema.
Rekodi zinaonesha pia kwenye mechi za kimataifa anatishia huyu mwamba. Katika kombe la shirikisho Afrika, jamaa alitupia nyavuni mara 4. Sasa unaweza ukaona rekodi za huyu mwamba jinsi zilivyo. Aziz Ki ametambulishwa juzi kwa mkataba wa miaka 2 ndani ya Yanga na sasa anaungana na wenzake Bernard Morrison wa Kuwakera, Lazarus Kambole, Gael Bigirimana mwenye pira lake la Ulaya na Joyce Lomalisa, ambao wote kwa pamoja wamesajiliwa katika dirisha hili la uhamisho. Endelea kushiriki pamoja nasi hapa, wewe unaendelea kutufuatilia kupitia nambari za simu za 0692835887. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu ili tuendelee kuleta lile ambalo unalihitaji. Tukiendelea na taarifa tuliyokuwa nayo, akizungumza na Mgodi sasa, Sogne mwenyewe aliyeshindwa kufanya vizuri ndani ya timu hiyo msimu uliopita kwa kuwa majeruhi na anayepelekwa kwa mkopo kule Geita Gold kwa msimu ujao. Yeye alisema star huyo mpya amekoleza mzuka zaidi pale Jangwani, lakini ana kazi kubwa ya kufanya ili kujitengenezea ufalme ndani ya timu hiyo. Alisema pia usajili waliofanya Yanga katika dirisha hili la usajili linaloendelea ni mzuri na anatarajia kuiona Yanga ikiwa bora zaidi ndani na nje kutokana na timu kujaza wachezaji wenye uwezo tofauti tofauti zaidi ya mmoja kila eneo. Akizungumzia mkataba wake na Yanga, Yacouba Sogne alisema bado ni mchezaji wa timu hiyo, lakini jukumu la yeye kuondoka au kubaki anauachia uongozi ambao ndio utakaotoa taarifa rasmi na sio yeye. Yacouba alisema pia amesikia mambo mengi kumuhusu, ila alichoweza kusema ni kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga hadi hapo uongozi utakapotoa taarifa rasmi kumwachia au kumtoa kwa mkopo kama wengi wanavyoripoti.
Mgodi umetema.
Tukiangazia hii leo kwa uchache kuhusu soka huko majuu, mkurugenzi wa michezo wa Bayern Munich Hasan Salihamidzic amesisitiza tena msimamo wa klabu hiyo ya Ujerumani kuhusu Cristiano Ronaldo, jamaa mwenye umri wa miaka 37 kwa hivi sasa, kwa kukataa uwezekano wa kumnunua mshambuliaji huyo wa mashetani wekundu ama Manchester United. Manchester City hawana nia ya kumuuza kiungo wakati wa Ureno Bernardo Silva kwa Barcelona msimu huu wa joto, huku meneja Pep Guardiola bado akimtizama mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kwa hivi sasa kama sehemu muhimu sana ya mipango yake katika msimu ujao. Chelsea itamnunua beki wakati wa Sevilla na Ufaransa Jules Kounde mwenye umri wa miaka 23 baada ya kushindwa kuafikiana na Manchester City kwa ajili ya kumnunua mlinzi wa Uholanzi Nathan Ake, jamaa ambaye ana miaka 27 kwa hivi sasa. Meneja wa Manchester United Erik ten Hag ameuambia uongozi wa klabu hiyo kuendelea na majaribio yao ya kumsajili kiungo wa kati na Mholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 25 kwa hivi sasa kutoka klabu ya Barcelona. Everton wameanza mazungumzo juu ya mkataba mpya wa mshambuliaji wa Uingereza Anthony Gordon baada ya kukataa ofa ya pauni milioni 35 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kutoka Newcastle United. AC Milan wao wako kwenye mazungumzo na Tottenham kwa msajili beki wao Muingereza Japhet Tanganga. Ni hayo tu tuliyokuwa nayo ama tuliyokuandalia kutoka mgodini kwa hivi sasa. Endelea kuishi pamoja nasi siku hadi siku ili uendelee pia kujipatia madini mengine mbalimbali yanayoandaliwa humu kwa ajili yako. Utapata pia wasaa kuenjoy na stori za kiburudani hapo baadaye baadaye. Mpaka wakati mwingine ndani ya kona ya kimichezo, mimi ni Mgodi wa Mgodini.